Ni imani yangu kwamba umekuwa na mchana mwema, na sasa nakukaribisha kwa Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC, Marekani. Jina langu ni Kennes Bwire na haya ndiyo yaliyomo. Vifo vyaendelea kuripotiwa DRC huku maafisa wa afya wakifanya juhudi kuudhibiti ugonjwa wa Ebola. Iran yataja vikwazo vya Marekani dhidi yake kuwa wazo rahisi lisiloweza kutekelezwa. Karibu. Maambukizi ya ugonjwa wa Ebola yanaendelea kuzua hofu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika nchi jirani. Wizara ya Afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kwamba visa vitatu zaidi vya maambukizi ya ugonjwa hatari ya Ebola vimethibitishwa katika mkoa wa Kivu Kaskazini, wakati nchi hiyo inakabiliana na mlipuko wa 10 wa ugonjwa huo hatari. Watu 36 wameripotiwa kufa kutokana na maambukizi ya Ebola, huku wengine 966 kulingana na shirika la habari la Reuters wakiwa wanachunguzwa baada ya kuwakaribia wagonjwa. Kakule, mkazi wa mji wa Mangina, amepoteza familia yake ya watu 8 kutokana na Ebola.
Ni kusema nimepoteza watu 8 ndani ya jamii ya mama yangu, ikiwa mama yangu mzazi pia alifariki ndani ya hiyo ugonjwa tangu hiyo siku ya yenga ambayo imepita, amemaliza donge wiki moja ndani ya udongo. Kwa sasa ilikuwa nakuwa wakati wagonjwa wanaenda chunga mwingine mgonjwa kwenye wanaenda mchunga kwenye hospitalini, kufika kule population ilikuwa najua kama ni mambo gani leo watagusa mavikwembe, watagusa mwili ya mgonjwa, kumbe banajambukiza bila kujua.
Na kiongozi wa madaktari ambao wamewasili katika mkoa wa Kivu Kaskazini kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huo, Njoloko Tambwe, amethibitisha kwamba chanjo ya Ebola ama ya ugonjwa wa Ebola imewasili katika maeneo yanayoripotiwa ugonjwa huo.
Naomba wananchi ni kujua kama magonjwa ya Ebola iko hapa Mangina, iko Beni na inaweza ikatoka Mangina na Beni iende kando kando na mingine ingine mbali. Ile ni kitu cha kwanza. Ya pili ya kujua kama wakaaji na wananchi haifai wapate woga, ila ifo wafungue macho ya kujua kama hii shida inafika kati ya mwingine. Na kwa hiyo tunawaomba wasukue mikono mara mingi, wasipatiane mikono sana. Na watu wakaenda kuchoo wanawe mikono baada ya ile inafaa kama mtoto mgonjwa, baba mama anafanya homa kali nyumbani, tumpeleke kwa mganga.
Shughuli ya kuwakagua wakazi wa DRC na kwenye mipaka ya nchi hiyo na nchi jirani inaendelea katika jitihada za kudhibiti ugonjwa wa Ebola. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohammad Javad Zarif amesema kwamba Marekani haitaweza kutekeleza vikwazo vya kuizuia Iran kuuza mafuta yake nje ya nchi na kusema vikwazo hivyo kuwa wazo rahisi lisiloweza kutekelezwa. Katika mahojiano na gazeti moja la nchini Iran leo Jumatano, Mohammad Javad Zarif amesema kwamba hakuna anayeiamini Marekani. Matamshi yake yamekuja siku moja baada ya kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba dunia imechoka na Marekani, akifutilia mbali onyo la rais wa Marekani Donald Trump kwamba yeyote anayeshirikiana na Iran kibiashara hataweza kufanya biashara na Marekani. Rais Donald Trump aliondoa Marekani kutoka mkataba wa Iran wa mwaka 2015 kuhusu maendeleo ya nguvu za nyuklia kwa madai kwamba Iran haiwezi kuaminika na matumizi ya nguvu za nyuklia.
Ujumbe wa kidiplomasia wa Uturuki unatarajiwa kutembelea Washington kesho ili kupunguza mivutano baina yake na Marekani. Wachambuzi wa mambo wanadai kuongezeka kwa mivutano baina ya nchi hizo mbili kunatishia kuzusha mzozo wa kifedha Uturuki. Miongoni mwa ajenda za kesho ni mjadala kuhusu mchungaji wa Marekani anayeshikiliwa jela huko Uturuki. Indonesia bado inaendelea kuomboleza janga kubwa la tetemeko la ardhi lililotokea Jumapili na kuua takriban watu 131 katika visiwa maarufu nchini humo. Msemaji wa shirika linaloshughulikia majanga nchini humo, Sutopo Nugroho, alitangaza idadi mpya jana Jumatano. Idadi hiyo imeongezeka wakati jopo la uokozi likiendelea kutafuta watu katika maeneo yaliyoathiriwa na tetemeko hilo la ukubwa wa kipimo cha Richter 6.9. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umesema una wasiwasi kuhusu mahali alipo profesa wa zamani mstaafu wa China Sun Wenguang ambaye hajasikika tangu alipokamatwa wakati wa mahojiano ya moja kwa moja na VOA. Profesa Sun aliingiliwa na polisi baada ya kujibu maswali kuhusu barua ya wazi aliyoandika kwa rais wa China Xi Jinping akikosoa msaada wa China katika bara la Afrika wakati ambapo kuna watu wengi wanaishi katika umaskini mkubwa China. Na mwanaume mmoja kutoka jimbo la Kansas aliyefyatua risasi ndani ya mgahawa mmoja na kumuua mhamiaji wa India na kujeruhi wengine wawili atatumikia kifungo maisha jela kwa kile ambacho waendesha mashtaka wanasema ilikuwa ni uhalifu wa chuki.
Unatazama Duniani Leo. Kenya imeandaa kongamano la walimu wakuu wa shule za sekondari kutoka mataifa ya Afrika yanayozungumza lugha ya Kiingereza. Mkutano huo unaendelea katika mji wa Mombasa kwa lengo la kuangazia masuala yanayokumba sekta ya elimu barani Afrika.
Takriban walimu 1000 kutoka shule tofauti barani Afrika wanashiriki kongamano hilo. Wajumbe kutoka mataifa ya Uganda, Malawi, Ghana, Nigeria, Zimbabwe na Afrika Kusini wamefika kuangazia sera mbalimbali na changamoto katika sekta ya elimu barani. Mataifa ya Afrika yamehimizwa kutumia maadili ya Kiafrika wanapotoa elimu kwa wanafunzi kama njia moja ya kuendeleza uwiano kutoka nchi hadi nyingine. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliyefungua rasmi kongamano hilo ameshauri muungano wa walimu wakuu barani Afrika kutuma ombi la kujumuisha katika muungano wa Afrika AU.
And I promise that if you would do that,
Na mimi ninaahidi kuwa mkishafanya hivi, nitatumia ushawishi wangu kuzungumza na viongozi wenzangu ili kuhakikisha kwamba mataifa yote ya Afrika yanahusishwa katika shirikisho hili.
Hamasa imetolewa pia kwa walimu kubuni sera za kuboresha viwango vya elimu hasa katika mataifa yanayokumbwa na vita vya wenyewe.
Tungependa kuwa na harmonization ya policies katika nchi zote za Afrika. Tunajua political step ya Afrika ni kufungua mipaka. Kwa hivyo kama ni kufungua mipaka, pia sera lazima zisawazishwe katika nchi zote.
Profesa Laban Airo, msomi na mtafiti, amewatia walimu hamasa kuhusu teknolojia ya kisasa ili kurahisisha kazi zao. Maadili miongoni mwa wanafunzi na walimu pia limejadiliwa.
So we are looking at ourselves that what is it that we need to be doing to bring back or to emphasize our values, ethics, and to say moral.
Tunajikagua na kuangalia ni nini tunafaa kufanya kusisitiza maadili yetu na kwamba maadili hayo yatafunzwa shuleni.
Ni kongamano la 10 la shirikisho la walimu wakuu katika shule za upili barani Afrika. Hapa masuala mengi yanayohusu shughuli za walimu katika shule hizo yamejadiliwa. La muhimu zaidi, wito umetolewa kwa shirikisho hili kutuma ombi la kuhusishwa katika jumuiya ya bara Afrika. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Wakulima wengi wa biashara ndogo ndogo barani Afrika wamekuwa wakiendesha shughuli zao bila kuweka mikakati yoyote ya kujikinga kutokana na majanga. Lakini hilo sasa limeanza kubadilika. Kampuni chache zinatoa huduma nafuu ya bima kwa wananchi wa kawaida. BMJ Muriithi anaripoti kamili.
George Kamau Githome huuza bidhaa za rejareja katika eneo la Mathare ambao ni mmoja wa mitaa ya mabanda mikubwa zaidi mjini Nairobi nchini Kenya. Wengi wao hapa hubaguliwa na makampuni ya bima kwa sababu hawawezi kumudu kulipia huduma hiyo. Lakini Githome ana bahati kwamba alikuwa na bima ya aina fulani ambayo ilimwokoa pamoja na familia yake ya watoto 10 baada ya moto kuteketeza kila kitu alichokuwa nacho.
Sina namna, sina kitu, ndio alinilipia ile loan nilikuwa naye, alafu wakanisupport na kakitu kadogo, nikaanza biashara hii unaona hapa nje.
Na hii unaona hapa ndani.
Mkurugenzi wa eneo la Afrika Mashariki wa kampuni ya bima ya MicroEnsure, Kiereini Kirika, anasema teknolojia ya simu za mkononi imeifanya bima ya biashara ndogo ndogo kuwa nafuu na rahisi kuipata.
Just by dialing.
Tunawawezesha kupata bima kwa urahisi kwa kubonyeza tu kwenye simu ya mkononi na kujisajili kwa kutumia majina yao.
Kaskazini mwa Nigeria, mkulima Henry Jaru ananunua bima kutoka kwa kampuni nyingine itwayo Pula kukinga shamba la familia yake kutokana na ukame.
Normally by this time the crops will have gone far, but you see.
Kwa kawaida wakati kama huu mimea ingekuwa mikubwa, lakini kama unavyoona bado tunapanda. Kwa hiyo mimi nafikiri tunaamini kwamba tutapata ulinzi iwapo tutakosa mvua au kupata viwavi mwaka huu.
Meneja wa mradi huo Samson Ajibola anasema Pula hutumia data kutoka kwa satellite inayofuatilia mabadiliko ya hali ya hewa na kuifanya bima kuwa nafuu kwa wakulima.
Now, Nigerian farmers.
Kabla ya leo, wakulima wa Nigeria hawajakuwa na bima ya kutosha kwa sababu wakulima wadogo wadogo hawakulengwa na makampuni hayo.
Kampuni ya Pula hujumuisha pamoja mikopo midogo na ununuzi wa mbolea na hivyo basi kupata bima moja kwa moja. Wakulima wa zamani kama Thomas ambaye ni babake Jaru bado wana wasiwasi kwa sababu ya mahusiano mabaya na makampuni ya bima hapo awali.
Generally, when the time comes up for
Kwa ujumla, wakati wa malipo ukifika hautawaona. Wanaanza kukuonyesha maandishi ambayo haukuyasoma hapo mwanzo, kwamba haukufanya hili, haukufanya lile. Hii inaweza kuwa na athari kubwa na kuwavunja moyo watu wengi.
Wakuu wa makampuni ya hisa wanatumai kwamba hali itabadilika na kuleta faida kwa wakulima wadogo na wafanyabiashara ndogo ndogo barani Afrika kwa kutoa ulinzi wa bima iwapo kutatokea majanga yoyote. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Nyota wa ligi ya mpira wa vikapu Marekani NBA walikuwa Afrika Kusini wiki iliyopita, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika mpango wa kukuza mchezo wa basketboli barani Afrika, kama anavyoripoti Zahia Kasim kutoka Pretoria.
Mashabiki wa mpira wa vikapu walifaidi uhondo wa mchezo huo katika kiwango cha juu pale waliposhuhudia mechi kati ya timu Africa ikipambana na timu World mjini Pretoria mwishoni mwa wiki. Lakini kwa ligi ya NBA na wachezaji wake, kuja Afrika Kusini ilikuwa zaidi ya mechi moja tu ya basketball. Ilikuwa ni fursa ya kujitokeza kwa jamii ambazo zinaishi maisha duni na kuonyesha wenyeji jinsi ambavyo faida ya michezo inavyoweza kutumika katika maisha ya kila siku. Katika kitongoji cha Ennerdale, eneo la maskini nje kidogo ya Johannesburg ambalo lina idadi kubwa ya ukosefu wa kazi, ni watu wachache walikuwa wanawajua wachezaji waliojitokeza kujitolea, kama vile mchezaji maarufu mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dikembe Mutombo.
Tuko hapa kwa siku 4 au 5. Tunakuja hapa kusaidia katika kujenga nyumba, kujaribu kuonyesha kwa jamii, ingawa ni katika muda mfupi, kwamba tunajali, ingawa kuna wale wanaokuwa na mashaka kwamba tuko hapa kwa muda mfupi sana.
Mutombo ambaye ana urefu wa zaidi ya mita 2 alisaidia katika kupanga matofali katika ujenzi wa nyumba 10 mpya zilizofadhiliwa na NBA na shirika la Umoja wa Mataifa Habitat. Grace Shosanisa, mama wa watoto 6, alizungumza kwa kifupi kuhusu kujitolea kwa wachezaji hao wa Afrika.
Alizungumza na mimi na kuniambia kuwa alikuwa na furaha sana kuwa hapa na kwamba amependa jina langu. Nimefurahi sana.
Ingawa Shosanisa hakujua kabisa Mutombo ni nani, mchezaji huyo maarufu alisema alipata faraja sana kujitolea katika eneo hilo.
Nadhani lilikuwa jambo njema kwangu mimi kukutana na Grace leo, ila tu kufahamu kwamba nipo hapa kusaidia katika kujenga nyumba ambayo atakuwa anaiita nyumbani kwangu.
Hii ilikuwa mara ya pili kwa mchezaji Jerryd Bayless wa Philadelphia 76ers kuja Afrika Kusini. Anasema anafurahi kwenda Afrika Kusini na kusaidia katika mpango huo wa NBA.
For 4 or 5 days at most, and
Tuko hapa kwa siku 4 au 5. Tunakuja hapa kusaidia katika kujenga nyumba, kujaribu kuonyesha kwa jamii kwamba tunajali, ingawa kuna wale wanaokuwa na mashaka kwamba tuko hapa kwa muda mfupi sana.
Vijana wa Kiafrika wenye ndoto za kucheza basketball katika kiwango cha juu hukaribishwa kushiriki katika mpango huu. Kuhusu mechi yenyewe, Team World iliishinda timu Afrika 96-92.
Ripoti iliyosimuliwa na Mwamoyo Hamza. Asante kutazama Duniani Leo. Naitwa Kennes Bwire.